Mahakama ya Kadhi Zanzibar imesema kumekuwa na ongezeko kubwa la madai ya talaka yanayowasilishwa mahakamani, huku idadi hiyo ikitajwa kuongezeka zaidi mitaani ambapo jamii hulazimika kuzimaliza wenyewe. Takwimu za mahakama ya Kadhi za mwezi Januari hadi Julai mwaka huu zinaonyesha kumekuwa na mjadala wa kesi 361 na kati ya hizo kesi 205 zimetolewa hukumu ya talaka. Mtumwa Saidi ndiye mwenye maelezo zaidi.
Kati ya mke na mume, lakini kisheria.
Ndoa ni makubaliano ya hiari kati ya mwanamke na mwanaume walioamua kuishi kwa pamoja kwa makubaliano ya sheria zilizowekwa.
Neno hili kisheria lazima.
Inaweza kuwa sheria ya dini au za nchi. Mbali na watu hao kuoana kwa mahari na gharama mbalimbali, inaelezwa kuwa wengi wao hawadumu kwenye ndoa zao kutokana na sababu tofauti, hali inayosababisha kuwepo kwa ongezeko la talaka visiwani Zanzibar. Wanawake wengi wanadaiwa kuongoza kudai talaka kutoka kwa waume zao, huku baadhi ya wanaume nao wakitajwa kudai mahari zao pindi mwanamke anapolazimisha kupewa talaka.
Talaka ambayo inatoka mahakamani ni pale kadhi ambapo anaporidhika na malalamiko ambayo yanakuja kwa mlalamikaji kama ni mke, na hutengua ndoa ile na baadaye hutoa hiyo talaka au kuthibitisha talaka. Lakini tufahamu kwamba si wanandoa wote wanafika mahakamani kudai talaka, lazima lifahamike. Kwa maana hii ni ile namba ya idadi ya talaka ambayo sisi tumerekodi kama taasisi.
Licha ya baadhi ya wazazi kutajwa kuchangia kuvunjika kwa ndoa za watoto wao, kukosekana kwa maadili ya ndoa kunaifanya jamii kuendelea kutalikiana kila uchao.
Kwa sababu yeye baada ya kusha kuona mimi nachelewa kuzaa, mimi nikamwambia nenda kaoe upate na wewe mtoto. Lakini sasa yeye hakuwa na hakunistahimilia tena. Ushanifahamu eh? Hakunistahimilia, kaona tena mimi ndo sizai tena. Kule anakokwenda ndiko atakwenda kuzaa. Kwa maana nikamwambia basi kwa maana hiyo mie niache.
Mimi naomba serikali kwanza hili waliangalie kwa jicho la umakini sana. Asake ndo tayari ndoa zinakatika, watoto wanadhururika tu mitaani, familia zinabagukana bagukana, ugomvi ndani ya familia unakuwa mwingi. Si desturi nzuri kwa sisi Wazanzibari kuwa na hulka kama hizo.
Zamani hata wewe unataka kuoa, mzazi mwenyewe ndo anakufikiria wewe, sasa mwanangu nataka uoe. Pengine unaoenda kumuoa hata umjui, lakini wazee kwa wazee washakutana. Kwa yule mke umeoa wewe kama wewe, lakini yule mke unakuwa huna mamlaka naye ya kupita kiasi kutokana na kimaadili tu.
Kuwepo kwa taasisi zinazotoa elimu ya maadili ya ndoa kutasaidia kunusuru ndoa nyingi kuvunjika kutokana na watu wengi kutoelewa maadili ya ndoa.
Yote haya ukiyajumuisha, talaka za kiholela, ukijumuisha mporomoko wa maadili kwenye familia, ndoa zenyewe, ukijumuisha matunzo ya watoto na kupata watoto wengi, watoto ambao wanazurura ovyo ovyo, yote ukijumuisha utakuta kwamba tatizo, main problem, tatizo kubwa ni kwamba maadili ya ndoa kwa watu wengi sana yamekuwa kidogo ni tatizo kubwa.
Wale wazazi ambao wanawatunza ama kuwalea ama kuongoza katika misimamo ya kawaida wahakikishe wanawapa elimu stahiki kuhusiana na ndoa kabla ya kuwafungisha ndoa.
Kama mnapendana, kwa nini mwachane? Swala la uvumilivu imetajwa kuwa ni changamoto kubwa ya wanandoa wengi kuachana visiwani humu. Hata hivyo pia huongeza idadi kubwa ya watoto wengi wanaoishi mitaani bila kuwepo na familia mbili za kuwatunza. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.